A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao watafeshwa miongoni mwenu wanaume. Kuna sherehe eh? Mashallah. Ya aya ya nyuma eh? Ya waliwaldatu, si ndio? Haya. Kuna fawaidi pia hatukusoma, si ndio? Haya, anasema walwalidatu, wazazi au wazazi wa kike, yurdhi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Lakini liman arada, kwa yule anayetaka, an yutima radhaa, kukamilisha unyonyeshaji miaka miwili. Wa ala almauludi lahu, na ni wajibu kwa yule aliyezaliwa mtoto kwa ajili yake, kwa maana ya mume, rizquhunna, anawajibika kuwapatia vyakula vyao, riziki zao, kwa maana matumizi, mahitaji yao kwa ujumla. Wa kiswatuhunna, na kivazi chao, yani mama mtoto na watoto, bilmaarufi, lakini kwa wema. La tukallafu nafsun, haikalifishwi nafsi, illa wusaha, isipokuwa kwa uwezo wake. Lakini la tudhara walidatun, asije akafanya madhara mzazi wa kike kumdhuru mume, biwaladiha, kwa sababu ya mtoto wake. Wala mauludun lahu, wala yule ambaye pamezaliwa mtoto kwa ajili yake, kwa maana ya mume, naye hatakiwi kufanya madhara kumdhuru mkewe aliyekuwa biwaladihi, kwa sababu ya mwanawe. Tulizungumza jinsi ya madhara yanayopatikana eh? Wa ala alwarithi, na ni wajibu kwa wale warithi, ikiwa mume kafariki, basi wale waliokuja kurithi majukumu ya mume, mithlu dhalika, na wao wana majukumu mfano kama hule aliyokuwa nao baba mtu, hatakiwi kumdhuru mama mtu kwa sababu ya mtoto, kwa kuwatelekezea na watoto, na wale kule hawatakiwi kufanya vile vile. Fa in arada fisalan, wakitaka kumkatisha maziwa mtoto wao kabla ya muda kufika, an taradhin minhuma, wakiwa wameridhiana wenyewe, watashauri, na kwa kushauriana, basi fala junaha alaihima, hakuna ubaya kufanya hivyo juu yao. Wa in aradtum an tustardhi'u, na mnapotaka kunyonyeshewa watoto wenu, auladakum, watoto wenu na mama mwingine, mtafuta mwanamke mwingine kinyume na yule, fala junaha alaikum, pia hakuna ubaya kwenu kufanya hivyo. Lakini idha sallamtum, pale mtakapowapa hao wanyonyeshaji ma kile ambacho ataitum bil maarufi, mlichoahidiana kupeana kwa wema, yani mshahara wake umpe. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, waalamu, tambueni, anna Allaha bima taamaluna basirun, kwamba Allah kwa mnayoyafanya anayaona. Hii tulishaisoma, kwa ni sherhe tulipita tu. Anasema walwalidatu, wanawake wazazi, yurdhiina, wawanyonyeshe, auladahunna, watoto wao, sanataini kamilataini, miaka miwili kamili. Dhalika at-tahdidi, huo mpaka uliowekwa wa miaka miwili, bisanataini, kwa miaka miwili, liman qasada ikmala muda, ni kwa yule aliyekusudia kukamilisha muda taradhaa, muda wa kunyonyesha ni miaka miwili. Wa ala walidi tifli, na ni wajibu kwa yule baba mtoto, nafakatal walidati, matumizi ya wale wa wazazi, kwa maana mama zao wale watoto, almurdhiati, ambao wananyonyeshia watoto wao, almutallaqati, waliokusha kuachika. Chamwacha mwanamke madhal ananyonyesha mtoto wako, basi unatakiwa kula yake iko kwako. Walibasuhunna, na vivazi vyao pia, lakini bihasbi ma taaraf alaihi, kwa mujibu wa vile ambavyo wanafahamiana nasu watu, mimma la yukhalifu shar'i, miongoni mwa mavazi ambayo yatakuwa hayaendani kinyume na sheria. La yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Allah nafsi akthara zaidi min saatiha, kuliko uweza wake, wa qudratiha, na ule ndio huo huo saatiha, kutokana na wasaa wake, wa qudratiha, na uwezo wake. Wala yahillu li ahadin, si halali kwa yoyote, alabawaini, kwa wazazi wawili hao, an yattakhidha alwalad, kumfanya mtoto wasilatan, ni njia mojawapo, idhirara lilakhari, wa kumdhuru mwingine. Si halali kwa kila mmoja, baba au mama, kumfanya yule mtoto ni sababu ya madhara kumdhuru mwingine.
Mama anaweza kumdhuru baba mtoto kwa kumdai huduma ambazo hazipo, pengine kwa sababu ya mtoto. Mtoto mshughulikii, mtoto hivi, mtoto anahitaji hichi, kumbe ni kumkomoa mwenzake, yeye ana kikoba chake, anataka acheze kikoba. Hiyo ni kukomoana, haitakiwi kufanya hivyo. Lakini na mume hataki kumdhuru kwa kumtelekezea mtoto, ikawa wewe huna habari ya mtoto, umemwachia yeye. Hawatakiwi kufanyiana madhara kwa sababu ya mtoto. Wa ala warithu tifli, na ni wajibu kwa wale waliokuja kurithi kumrithi mtoto yule. Idha udima alabu, akikosekana baba kafariki, wa kana tiflu, na akawa mtoto, laisa lahu malun, hana mali, hajaachiwa na baba yake, basi mithlu ma ala alabi, wao na wao watawajibikiwa na mfano wa kile ambacho aliwajibikiwa baba yake, min alhuquqi, katika haki. Fa in arada alabawani, wakitaka wale wazazi wawili, fitama alwalad, kumkatisha mtoto wao maziwa, kabla tamami sanataini, kabla ya kutimia miaka miwili, fala ithma alaihima, hakuna dhambi juu yao, fi dhalika, katika hilo. Idha kana baada tashawurihima, lakini ikiwa wamefanya hiyo baada ya kushauriana, wataradhihima, na kuridhiana, ala ma fihi maslaha, kuridhiana kwenye mambo ambayo yatakuwa yana maslaha, almauludi, maslaha kwa kile kizazi, yani kwa mtoto wenyewe, maslaha ya mtoto yanaangaliwa. Wa in aradtum an tatlubu auladakum li auladikum, mukitaka kuwatafutia watoto wenu murdhiatin, wanyonyeshaji, ghaira alummahati, wasiokuwa mama zao, fala ithma alaikum, hakuna ubaya juu yenu, idha sallamtum ma ittafaktum alaihi, pale mtakaposalimisha, kwa maana mtakapotoa kile mlichoafikiana nacho juu yake, ma'al murdhi'a, mlichoafikiana pamoja na yule mnyonyeshaji, minal ujura, katika malipo, lakini bil maarufi, pia umlipe kwa wema, sio mimi namlipa lakini wampa bukubuku, wampa 5,000 5,000, unampiga tarehe hiyo, itakuwa sio bil maarufi. Bil maarufi, kwa wema. Fala bila nuksin, pasi na kumpunguzia, au mumatila, au kumrefushia. Baada ya kuwa tarehe shafika, unaambia subiri kesho, kesho kutwa na hivi na hivi, sio bimaarufi hiyo. Wattaqullaha, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, watinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Waalamu, na mtambueni, anna Allaha bima taamaluna basirun, kwamba Allah kwa mnayoyafanya anayaona. Fala yakhfa alai shay'un, hapafichikani kwake chochote, min dhalika, katika hayo. Wasayujazikum, na atakuja kukulipeni, ala ma qaddamtum, juu ya yale mliotanguliza, min a'malin, katika matendo. Walwalidatu, na wazazi wa kike, yurdhina auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, sanataini kamilataini, miaka miwili yaliyotimia. Dhalika tahdidu, mpaka huo uliowekwa, bisanataini, kwa miaka miwili, liman qasada ikmala muddata radhaa, ni kwa yule aliyekusudia kukamilisha muda wa kunyonyesha. Wa ala walidi tifli, na ni juu ya baba wa mtoto, nafaqatul walidatu, kutoa matumizi ya wale wazazi wanawake, almurdhiati, ambao wanawanyonyeshia watoto wao, almutallaqati, ambao weshaachana nao. Walibasuhunna, na kivazi chao ni juu yao vile vile, bihasbi ma taarafa alaihi, lakini kwa mujibu wa vile wanavyofahamiana nasu, watu katika mavyakula na vivazi wanafahamiana vipi. Mimma la yukhalifu shar'i, miongoni mwa vitu ambavyo havipingani na sheria. La yukallifu Allahu nafsan, Allah hailazimishi nafsi kuilazimisha jambo. La yukallifu akthara, kukalifisha mambo zaidi, min saatiha, kuliko wasaa wake, wa kudratiha, na uweza wake. Wala yahillu li ahadin, na si halali kwa hata mmoja katika alabawaini, katika wazazi wawili hao, hawahalalikiwi an yattakhidha alwalada, kumfanya mtoto wasilatan idrar, ndiyo njia ya kuleta madhara lilakhar, kumdhuru mwingine kwa sababu ya mtoto. Wa ala warithi tifli, na ni wajibu kwa wale waliokuja kurithi, warithi wa yule mtoto, idha udima alabu, akiwa baba kakosekana, hayupo, kafariki kwa mfano, kwa majukumu yale, Wanabeba wao yaliyokuwa yakibebwa na baba. Wakana tiflu, na madhal alikuwa mtoto, laisa lahu malun, hana mali, mithlu ma ala alabi, basi watakuwa na wajibu ya kuyafanya mfano kama yale aliyokuwa ala alabi, alikuwa anawajibikiwa baba, minal huquqi, katika haki zitahama zitakwenda kwa ami yake kama yupo ndio mrithi. Tuko pamoja eh? Kwa kusimamia yule mtoto au makaka au wengineo. Fa in arada al-abawani, wakitaka wale wazazi wawili wa mtoto, fitamal waladi, wametaka kumkatisha maziwa mtoto wao, kabla tamami sanataini, kabla ya kukamilika miaka miwili, fala ithma alaihima, hakuna ubaya, hakuna dhambi juu yao, fi dhalika, katika hilo. Lakini halitakuwa na ubaya kwa sharti, idha kana baada tashaurihima, ikiwa wamemwachisha baada ya kushauriana, wataradhihima, na kuridhiana, ala ma fihi, si kuridhiana tu, wanaweza wakaridhiana lakini sheria isikubali. Shoti iwe huko kuridhiana wameridhiana ala ma fihi maslihatul mauludi, juu ya lile ambalo litakuwa lina maslaha na mtoto. Ikiwa watakubaliana lakini wamekubali kwa jambo ambalo ni madhara kwa mtoto, haikubaliki hata kama wakubaliana. Kama alivyosema maslaha yanaangaliwa ya nani? Ya mtoto, si ya mama, si ya baba. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo watakapokubaliana kwenye lile ambalo lina maslaha kwa mtoto. Wa in aradtum, na mkitaka nyinyi, antatlubu liauladikum, kuwatafutia watoto wenu, murdhiatin, wanyonyeshaji wengine, ghaira ummahati, wasiokuwa mama zao, fala ithma alaikum, hakuna dhambi ikiwa ipo sababu pia. Lakini idha sallamtum, pale mtakapotoa ma kile ambacho ittafaktum alaihi, mulichokubaliana juu yake, ma'al murdhi'a, pamoja na huyo mnyonyeshaji, mmekubaliana kiasi gani, mtakapokuwa mnalipa vizuri hakuna shida. Min ujuratin bil ma'rufi, lakini katika huo ujira mshahara mlokubaliana iwe unalipa bil ma'rufi, kwa wema. Kwa wema ni vipi? Yani bila naqsin, pasi na kumpunguzia mshahara wake, au mumatila, au kumrefushia muda. Unampa kamili lakini wamrefushia. Mmekubaliana 100,000 kwa mfano, wampa 5,000 5,000, subiri sijui mara kesho na sasa hapo hafaidiki nayo, umpe yote mwenyewe aone raha, usimrefushie. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Waalamu, tambueni, anna Allah, hakika Allah, bima taamaluna basirun, kwa mnayoyafanya Allah anayaona. Kwa hiyo fala yakhfa alaihi, hapafichikani kwake Allah shay'un, kitu chochote, min dhalika, katika hayo. Wasayujazikum, na atakuja kukulipeni, ala ma qaddamtum, juu ya kile mlichokitanguliza, min a'malin, katika matendo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza nahyu rijal. Aya hizi za hapa juu ambazo tulizisoma juzi hizo wiki iliyopita, kuna katazo, wamekatazwa wanaume an dhulumi nisa, kutokuwadhulumu kina mama, sawaan kana biadhli mauliyatihi, ni sawa tu ikiwa kudhulumu huko ni kwa sababu biadhli, kuzuia mauliyatihi, wale mawalii wao, anizawaji, kutokuolewa. Tulipita huku juu kwamba Allah alisema kwamba wanapofikia muda wao wa kutaka kukaribia kumaliza ida, basi anasema wasiwazuie, fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna. Mawalii wamekatazwa kuwazuia wale watoto wao au wale wanaowasimamia katika uwalii, kuwazuia kutokurejewa tena na waume zao ambao waliwaacha. Hilo ni katazo, limekatazwa. Au ijbariha ala ma la turid, au kumlazimisha mwanamke lazima aolewe na fulani ambaye yeye hamtaki. Mawalii wamekatazwa wasimzuie mtoto wao au ndugu yao aliyeachika, pengine weshafahamu kosa nini, weshakubaliana na mtalaka wake, sasa wanataka kurejeana, au pengine eda ishaisha, lakini bado talaka hazijaisha, wameamua kuoana tena. Walii hautakiwi kumzuia ukamwambia mimi sitaki bwana. Tuliona sababu nuzuli ya hii aya kwa yule sahaba ambaye alimuozesha ndugu yake au dada yake akamachwa, alafu walipotaka kuona akamwita mwenzake mshenzi, mimi sikuozeshi dada yangu tena, nilikupa bwana, leo umekaa naye alafu unakumwacha bwana. Ndio ikashuka ile aya. Yeye alisema bwana, nimesikia, na alimfuata shemegi yake akamwambia, bwana wewe njoo, nishakuozesha, baada ya kuona maneno. Kwa hiyo tumekatazwa mawalii wasiwazuie wale wanaosema walii kurejewa na wale watalaka wao, ikiwa ziko sababu za kufanya hivyo. Na vile vile hawatakiwi kuwalazimisha waume ambao wenyewe wale wanawake hawawataki, haitakiwi kufanya hivyo. Tambia lazima atakuoa huyu. Ingawa ruhusa hiyo ruhusa ya kulazimisha ipo kwa mtu mmoja, kwa mtoto ambaye ni mwari hajekuolewa tena, kwa baba yake, si walii mwingine. Sheria inaruhusu, sio kaka wala ami, ni baba mzazi kwa mtoto wake ambaye mwari, yeye karuhusiwa. Sheria inaruhusu hata kama mwanamke hataki, yeye akaruhusu kumuozesha kwa nguvu, kwa sababu baba hawezi kumuozesha mwanawe mtu ambaye hafai, kwa kuwa yule ni mtoto mdogo. Ndio maana baba akapewa ile mamlaka. Mtoto mdogo manake hajui mwenye maslaha naye, anaweza kwamba yule simtaki, namtaka huyu, kumbe kanunuliwa chipsi tu siku moja. Pengine mume wenyewe hata hafai kabisa, ye hayajui hayo. Kwa hiyo baba anajua yupi mume ambaye ana maslaha na mwanawe. Kinyume na hivyo, haitakiwi wewe kama walii kumlazimisha mwanao au dada yako mume ambaye yeye hamtaki. Ikiwa wewe wamuona huyu hafai, basi mpe nasaha tu, mwambie mwanangu we au dada yangu we, yule mume umtakaye wewe yule si mzuri. Mpe sababu kwamba kwa sababu kadha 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 kadha. Pengine bwana yule kibaka, yule mlaunga, yule mlevi, yule mwizi, pengine wewe una uhakika wa hayo, lakini mambo ya kulazimishana kwenye ndoa hakuna. Tayari jamani, eh? Hiyo faida ya kwanza. Pili, hafidha shar'u, imehifadhi sheria lilummi, kumuhifadhia mama mtoto haqu radhaa, haki ya unyonyeshaji, kwamba kwa kuwa mama mtoto hata kama kaachika, yeye sheria imempa jukumu la kunyonyesha. Sheria imempa mama mtoto kwa asilimia kama 80, ikiwa kutakuwa hakuna madhara kwa mtoto, yeye ndio atakiwa akae na mtoto, tusimnyang'anye mtoto. Sawa jamani, eh? Lakini kwa kuwa amepewa milki ya yeye kunyonyesha, Uislamu sheria imemhifadhia haki zake. Ndio maana umetakiwa wewe mume umpe chakula, umpe mavazi, umpe makazi, kwa sababu anakunyonyeshea, ni haki zake hizo. Na wengine sisi waume sie, wengine wanakuwa na roho nzuri sana, wanataka kutekeleza haki za wale watalaka wao, lakini saa nyingine washindwa na wazee wao. Maana kuna wazee bwana ni wakorofi, tukitaka tusitake wapo. Sasa wewe usikubali hata kama ni mzee wako kukulazimisha jambo ambalo sheria halitaki. Pengine mwanamke mmeachana kwa magomvi fulani, yatokea hiyo. Pengine baba au mama hakuridhika na yule mwanamke, kakasirika, pengine kakasirishwa kwa kitendo chochote kile pengine kimetokea. Basi tena akionekana watu wakimuona mwana wao kabeba mfuko pengine kati ya samaki atia na mchele apeleka kule, atakatazwa. We vipi bwana, sasa inakuwaje? Yani wataka kwamba asipeleke chochote. Na wako watu hushindwa kweli na wazao, basi hutulia kweli, hawapeleki. Si haki kufanya hivyo.
Si haki kufanya hivyo. Tena mie hushangaa zaidi akiwa mkatazaji anakuwa mama. Baba hata sishangai sana, japo si hivyo, lakini nashangaa zaidi kwa nani? Kwa mama, kwamba atokezee mama wa mume ambaye mwanawe kamwacha mke, ana mtoto anyonyesha, au hata hana mtoto anyonyesha, hawanyonyi tena, lakini ndio wako kwa mama yao. We mama kumuona amkataza mwanawe asipeleke huduma kule, mimi huwa naona namuonea ajabu zaidi na mshangaa zaidi, kwa sababu kilichopo ni kufikiria tu. Je, kama wewe umeachwa na watoto halafu baba watoto wako akikutelekeza kama hivyo, warizia wewe? Utakuwa na mdomo mkubwa wa kusema mkwambia kanisukumia watoto, lakini na wewe mwanao akimwacha mke, na wewe wachangia kwamba yule atelekezewe. Mtume anasema amili nnasa bima tuhibu an tuamilahu, mfanyie mtu yule lile ambalo na wewe utapenda kufanyiwa, usilopenda kufanyiwa usimfanyie. Kwa hiyo ikiwa wewe hukubali kutelekezewa watoto na baba watoto wako, basi pia usimlazimishe mwanao naye atelekeze watoto wake, eti lengo pengine mwaisi mwamkomoa yule mama mzazi. Hamumkomoi yule, mwajikomoa wenyewe, kwa sababu kwa Allah mtakwenda kulipa hii haki. Mwajikomoa wenyewe na kubwa mwawatesa na wale watoto. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo Uislamu hafidha shar'u, imehifadhi sheria lilummi, kumhifadhia mama mtoto haqa radhaa, haki ya kunyonyesha. Wa in kanat mutalaqatun min zawjiha, hata kama ameachika kwa mumewe, Uislamu umempa haki yake anayo. Wa alaihi, hata kama ameachika ni wajibu wa mume an yunfika alaiha, kumpa matumizi yule mwanamke, madamati madhali tardhiu waladahu, amnyonyeshea mwanawe. Hayo maziwa yatakatoka vipi kama hajala? Tukaa tuko pamoja eh? Tatu, na Allahu taala zaujaini, amewakataza Allah mtukufu mke na mume anitikhadhi lauladi, wasiwafanye watoto wasila, ndiyo njia yukusadu biha, ambayo ya kukusudiwa kwa njia hiyo, ahaduhuma, mmojawapo mke au mume, akawa ndiyo njia ya kuitumia liidhrari bil akhar, kumdhuru mwingine. Haya yafanyika, tupo eh? Yafanyika wanaume kuwadhuru wanawake. Wanawadhuru vipi? Kule kuwatelekeza, ndio umemwacha, unamwacha na watoto, ushughulikii wewe, unamdhuru kwa sababu ya watoto, haitakiwi. Na vile vile mwanamke kumdhuru mtalaka wake kwa sababu ya watoto haitakiwi. Naye adhuruje? Kuna wanawake yani wana tena wajisifu kwa shoga zao, mie nakwambia waniangalia vipi, lakini mie alhanleteza kuleta, mimi namdai pesa nitakavyo. Anadai huyo, anacheza kikoba chake, basi pia utakilipa wewe, huduma utapeleka na vikoba vyake anakupiga uongo tu basi. Mtoto anaumwa, nishatumia 30,000 mie huku, tumie pesa zangu. Kumbe hajatoa, kama katoa pengine kaumwa kweli, kanunua 1,000 panadoli, lakini atadai 50,000. Akitaka ana shida ya pesa tu anapiga uongo, bwana kuna hivi, mtoto ana hivi, mtoto ana hivi, ili apate pesa. Hii ni madhara, haitakiwi kudhuriana. Hata mmoja asimdhuru mwenzake, asimfanye yule mtoto ni sababu ya kumdhuru mwenzake. Nne, alhathu, aya zinashajiisha ala an takuna kullu shuuni almutaallikatun bilhayati zawjia, sheria inahimiza ala an takuna, ya kwamba iwe kullu shuuni almutaallika, mambo yote yanayohusiana bilhayati zawjia, na maisha ya ndoa, maimbo hayo mabniyatun ala tashauri, yamejengeka juu ya kushauriana, wataradhi, na kuridhiana, baina zaujaini, kati ya mke na mume. Alhathu inahimizwa ala an takuna, iwe kullu shuuni lmutaallika, Mambo yote yanayohusiana bilhayati zaujia, na maisha ya ndoa, basi mambo hayo yote mabniyatun ala tashauri, yanajengeka katika kushauriana, wataradhi, na kuridhiana, baina zaujaini, kati ya mke na mume, waridhiane, washauriane kuhusiana masuala ya watoto.